Endelea kuichagua Uhondo TV kuwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu zaidi ya 21 wamefariki dunia kufuatia ajali ya kufunikwa na ardhi katika mgodi wa Ng'alita, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Inaelezwa kuwa tukio hilo limetokea baada ya kudaiwa kuingia migodini kwa kujipenyeza kinyume na sheria, kwani shughuli za uchimbaji zilikuwa zimesitishwa. Kufuatia ajali hiyo iliyotokea saa 11 alfajiri ya Januari 13 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo, na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vikishirikiana na uongozi wa mkoa vinaendelea na juhudi za kutafuta miili mingine ambayo bado imekwama ndani ya kifusi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ametoa chapisho kwa kuandika kuwa nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya watu zaidi ya 21 kufuatia ajali ya kufunikwa na ardhi katika mgodi wa Ng'alita, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Ndugu zetu hawa walikuwa wachimbaji wadogo katika eneo hili wakijitafutia riziki zao, familia zao na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Natuma salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikishirikiana na uongozi wa mkoa vinaendelea na juhudi za kutafuta miili mingine ambayo bado imekwama ndani ya kifusi. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina Deborah Munisi.